Yes, bana, nakukumbusha kama hujasubscribe channel yetu, bonyeza alama subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili kuwa wa kwanza kupata updates zetu. Mambo yanazidi kuwa moto katika msimu wa usajili tunapoelekea, tumebakiza siku chache tu dirisha la usajili kubwa liweze kufunguliwa. Sasa tukianzia kwa wanajangwani huku, maana wanajangwani wameonekana kuwa ni tishio sasa kwa kutafuta wachezaji. Huyu unayemtazama kwenye picha hapo si mwingine Chadrack Boka, beki kabisa bingwa wa kushoto ambaye anapanda na kushuka kwa kasi na ana uwezo wa kuipandisha timu kwa kasi na kuirudisha kwenye mfumo wake. E bwana, mchezaji huyu ni mbadala wa Joyce Lomalisa Mutambala. Bwana, inasemekana kwamba Joyce Lomalisa Mutambala akimaliza msimu huu wataachana naye, atakwenda kuchukuliwa beki kisiki kabisa wa upande wa kushoto huyu Chadrack Boka ambaye ni mchezaji kutoka Congo DR. Kuna baadhi ya vilabu pia vilikuwa vikimhitaji mchezaji huyu kama Wydad ni moja ya klabu ambayo ilikuwa inahitaji saini yake mwisho wa msimu huu. Pia kuna TP Mazembe wanahitaji saini yake mwisho wa msimu huu. Yanga nao bana wameonekana kuhitaji saini yake mwisho wa msimu huu. Je, unahisi watafanikiwa? Lakini kati ya Chadrack Boka na Lomalisa Mutambala unahisi ni nani yuko vizuri kwenye upande wa karia yake au kwenye upande wa kazi yake ya beki wa kushoto? Lomalisa Mutambala paka akapewa jina la waziri wa maji. Je, unahisi Chadrack Boka atapita zaidi uwezo wa Joyce Lomalisa Mutambala? Endelea kusalia hapa hapa kwa kusubscribe. Pia utabonyeza alama ya kengele ili kuhakikisha haupitwi na tetesi zote za usajili. Na hivi ndivyo tunavyosonga bwana. Ninapokusogezea kitu kiweke kwenye akili yako. Utambulisho utakapofika usije ukasema sijakwambia. Na miongoni mwa wachezaji ambao wananukia kutua Yanga ni huyo Chadrack Boka, beki wa kushoto, mrisi wa Lomalisa Mutambala. Hebu ningehitaji kupata komenti yako hapo chini. Je, unahisi Chadrack Boka yuko vizuri kuzidi Lomalisa? Kazi kwako.